Unatoka sasa hivi. Yaani unatoka sasa hivi.
Eh, baba mwenye nyumba, mimi nilikuwa chooni najisikia vibaya kweli, tumbo lilikuwa linaniuma mzee wangu.
Nusu saa. Nusu saa.
Sasa kwani hiyo inakuhusu nini mzee wangu? Mimi kwani kukaa chooni kwani kuna shida? Wewe ulikuwa unataka kuingia chooni?
Choo chako. Choo chako. Mimi kama mwenye nyumba, mimi kama ndo namiliki eneo hili, nimeona hatari hiyo. Nusu saa chooni.
Mzee, mimi mtu anapokuwa anaingia chooni hakuna shida yoyote ya mtu kumhudumia chooni.
Shida ipo.
Shida gani sasa?
Swala la chooni haliwezi likachukua mpaka dakika 7, haliwezekani. Tofauti na hapo unakuwa na matatizo.
Sasa matatizo au matatizo si yatakuwa ya kwangu?
Nusu saa.
Mimi nimeingia chooni kujisaidia, wewe unaanza kuniziku. Kumbe ulikuwa unanisubiria muda wote huo.
Nusu saa.
Sasa nusu saa si ni mimi, kwani ni wewe?
Wewe utakuja kuwaletea matatizo wapangaji wangu, Shafii ama.
Sasa na maji jamani, kwa tatizo la kukaa chooni ni kidogo tu hivyo na neno la kuama.
Hiyo sio kidogo, nusu saa nyingi utakuja kuleta matatizo, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya mlipuko, Shafii ama.
Matatizo gani? Kwa hiyo mimi nina magonjwa ya mlipuko, si ndio?
Shafii ama.
Kwa hiyo mimi mzee Nanga mimi nina magonjwa ya mlipuko.
Tofauti na hapo naongeza kodi. Tuelewane hapo.
Kwa sababu gani?
Unajaza choo. Haiwezekani ukatumia choo dakika 30.
Hapana kwa kweli. Yaani unaongezea kodi mimi kwa sababu ya kukaa chooni muda mrefu?
Nafunga. Kwa kufuli.
Lakini mzee wangu hayo matatizo.